الحمد لله الذي من على هذه الأمة بسيد الوجود، وهو مولانا سبحانه وتعالى معبودنا ومعبود كل عابد، والصلاة والسلام على خير المولود الذي دعانا إلى جنة الخلود في سدر منضود وطلح منضود وماء مسكوب، هو خير خلق الله تعالى على الإطلاق، صاحب الحوض المورود، صاحب اللواء المعقود، صاحب الموقف المشهود، وعلى آله وأصحابه ذوي المناقب والجود، ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى يوم يجف فيه العود. وبعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأوصيكم بالفرح بقدوم رسول الله سيدنا الحبيب محمد بن عبد الله الذي ولد في هذا الشهر المبارك، الشهر المسمى بالربيع، وهو صلى الله عليه وسلم ربيع قلوبنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم نلقاه. Watukufu mabwana, Waislamu wenzangu, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mola wangu aliyenibariki na kunikirimu na kunileta mpaka hapa kwenye hii mimbari ya Mtume Muhammad, na baada ya kumuombea kwa wingi rehma na amani bwana wetu mtukufu wa daraja aliyechaguliwa na Mola wetu kuja kutuokoa, kutukomboa na kutuongoza. Baada ya hayo, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, nafsi dhaifu, nafsi nyonge yenye madhambi, na wahusieni tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimcha Mwenyezi Mungu tutafaulu. In tattaqullaha tahtadu, in tattaquhu tuflihu, wa in tattaqu maulakum ta'lamu. Mkimcha Mwenyezi Mungu mtafanikiwa, mkimcha Mwenyezi Mungu mtaongoka, na mkimcha Mwenyezi Mungu, Mungu atakutambulisheni msiyoyajua na mtayajua. Fattaqullaha wa yuallimukumullah. Mkimcha Mwenyezi Mungu, Mungu atakufundisheni hata yale msiyoyajua. Lakini pia nakuhusieni kuzidi kumheshimu, kumfuata na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislam safi, mu'min safi, ambaye anazingatiwa ardhini na mbinguni, anazingatiwa kuwa ni muumini safi mpaka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, na wala sio muumini kwa madai yake tu akadai mie naye mu'min na muamini Mungu. La, almu'minul mu'tabar, mu'min anayezingatiwa kweli, huyu ndiyo mwenyewe, ni yule mtu ambaye kiwango, hadhi, levo ya heshima, ufuasi na mapenzi aliyonayo kwa Bwana Mtume Muhammad yawe ni makubwa kuliko anavyokipenda kitu chochote kingine. Ili uzingatiwe kweli una imani, kadiri ya unavyompenda baba aliyokuzaa, kadiri ya unavyompenda mama yako aliyekuzaa, kadiri ya unavyowapenda watoto wako, kama unavyoipenda kazi yako, kama unavyopenda kila ulicho nacho, hayo mapenzi hayo yawe chini, lakini kinachotakiwa kuwa juu ni mapenzi yako ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ikitokea mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moyo wako yamepitwa na chochote kingine, falasta mu'mina, wewe sio mu'min, unajidanganya na kuwadanganya wengine. Mu'min asiyekuwa muongo ni yule anayempenda Mtume kuliko kila kitu. Kabla sijaendelea na khutba yangu hii ya leo, na kama nilivyokuhusieni, tumpende sana Mtume Muhammad hadharani, faragha, ukiwa peke yako, ukiwa na wenzako, onyesha waziwazi kwamba mimi mnavyoniona hapa ninampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Onyesha hivyo kwa sababu kuna watu huyadhihirisha mapenzi ya Mtume wakiwa hadharani. Hadharani basi pale atamtaja Mtume, atamswalia, ukimtaja sallallahu alayhi wasallam, akiwa peke yake hana habari ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla sijaendelea, kipo kitu, hunaka shay'un udhakirukum bihi wa uridu minkum an tukhrijuhu fi samimi qulubikum. Kipo kitu ambacho ni miongoni mwa dawai jawalib, ni miongoni mwa vitu vinavyoziba nafasi kwenye moyo wenu, ambayo nafasi hiyo ndiyo ilikuwa nafasi ya Mtume Muhammad kwenye hizo nyoyo. Kuna vitu vinakaa vinaondoa nafasi ya Mtume vikakaa vyenyewe. Sasa hivyo mviondoe, na nataja kimoja ambacho ndo kimedhuru kweli, kimewadhuruni sana watu wa leo. Hicho wengi wenu kimechukua nafasi, hata ile nafasi inayomstahili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hicho kimechukua nafasi. Ala wa hiya alkuratu, mpira. Mpira, ndugu Waislamu, mpira, wengi wenu hapa subhanallah, yale mapenzi yenu kwenye mpira, akusema la kweli, Mtume Muhammad kapitwa, yani Mtume kashindwa. Mkilinganishiwa, huku kuna mahaba ya bwana Mtume na huku kuna mahaba ya mpira. Aktharukum au kullukum au mu'dhamukum au ba'dhukum, mahabbatul qura fi qulubikum a'dhamu wa akbaru min mahabbati rasulillah. Mapenzi yenu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yamepitwa wengi wenu hapa na kuupenda mpira, na itabidi mnisamehe nyote kwa pamoja, mnisamehe kwa sababu ndio alivyoniumba Mola wangu. Mie nina mtindo kwenye yale mambo ya msingi ya haki kutopindisha pindisha maneno. Inabidi tupite katikati, tuelezane kabla hatujafa, tuambianeni ukweli. Ukweli ni kwamba mpira umetamakan ndani ya nyoyo zenu kuliko alivyotamakani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo hili, in kuntum turiduna falaha wa najaha wa salaha, liondoweni kwenye moyo wenu kuanzia leo. Kuanzia leo, ile nafasi uliyoweka mpira na ushabiki wa mpira, hebu ifute hiyo nafasi, uondoe hayo pale mahala. Kuanzia leo, hebu muingize mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpira umewadhuru vijana, mpira umewadhuru watu wazima, mpira umewadhuru wazee. Biikhtisari shadid, mpira imekuwa ndiyo shetani aliyopata ushindi mkubwa kwenye hii dunia. Yani bilisi kupitia mpira ndiyo aliyefaulu kwa sasa. Amefaulu kuvuta wazee na wanawake na vijana mpaka watoto wadogo. Hili jambo liondolewe, na hasa liondolewe leo, kwa sababu haya ndiyo masiku, haya ndiyo mwezi wenyewe huu ambao amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha sada walqada, yajibu ala kulli man yu'minu billahi wal yawmil akhir, lazima kwa kila mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini kuwa kuna siku ya Kiyama na yeye atakwenda simamishwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima an yu'mina bi anna Allah tabaraka wa ta'ala kad ba'atha ilaina rasulallah. Lazima ajue kwamba sisi Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na hisani yetu yake kwetu na huruma yake kwa viumbe wake, lazima mu'min ajue Mungu alimleta kwetu Mtume Muhammad.
Ukikaa ujue hivyo, kama ulimwengu haukuachwa uende unavyotaka. Ulimwengu huu uliletewa mtu, huyo mtu ndio aje kuwa kiongozi, awapeleke walimwengu wanakotakiwa kwenda. Huyo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Chukueni na mimi aya ya mwisho, aya ya mwisho kabisa katika sura ya 9, jina lake inaitwa Suratu Tauba. Yakulu Maulana, laqad jaakum rasulun min anfusikum in shi'tum qultum au qara'tum laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Watukufu mabwana, Qur'ani kwenye aya hii utaona kuna mambo mengi kweli. Ukitaka kuona raha ukamsome vizuri Mufassir al-Azim al-Imam al-Qurtubi, nenda kamsome Al-Fakhr Razi, soma kibaru ulamai tafsir walivyopanga mistari na mijalladi kuhusiana na aya hii. Wa fi hadhihi duqaiqatin yasira la yasawna alwaqt litafsiri wa litaamiki wa litatwili alkalami fi hadhihi alayati sharifa. Hivi vijidakika vichache vya khutba hatuwezi kuwa na mazungumzo ya kutosha kuhusu aya hii, lakini Mola wetu anatuthibitishia kwa kiapo, laqad jaakum, kwa hakika amekuijieni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka vitu hapa, kaiweka lamu, na hii lamu inawakilisha kiapo. Lamu hii ni ya kiapo, halafu ameweka na harfu ya kuthibitisha inaitwa tahqiqi, akaunganisha haya mambo. Anataka kututhibitishia nini? Ametuijia Mtume Muhammad. Analothibitisha Allah ni ujio kwetu, ujio kwetu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usiishie kujua tu kuwa mtume amekuja, na upeleke fikra yako vizuri. La takunu ukulukum mayita, akili zisife. Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa heshima na hadhi ya mtume wake hakutuambia laqad jaakum Muhammadu. Lam yusammi Allahu Subhanahu wa Ta'ala nabiyahu bismihi almujarrad fi hadhihi alayati almubaraka. Allah hakusema laqad jaakum Muhammadu. Intabihu ya ahbabi, innama qala laqad jaakum rasulun. Ukikaa hapa kwenye jaakum, laqad jaakum, hakika amekujieni. Amekuijieni mtu hapa kwenye jaakum. Tuelewaneni ndugu Waislamu, sisi kwa nini tumekuja msikitini leo kusali Ijumaa? Na kwa nini tumejipanga kwa nidhamu namna kama hii? Na kwa nini tuna utulivu huu? Jawabu, laqad jaakum, laqad jaakum. Kwa nini? Kwa nini wewe unalazimika kuwafanyia wema wazazi wako wawili? Wale wazee wako wawili leo, hiyo heshima unayowapa, huduma unazowapa, unyenyekevu unaouonesha, kwa sababu gani? Laqad jaakum, amekujieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Muislamu, kuna mtu hapa toka umezaliwa hujawahi kumuibia mtu kitu, hujawahi kumnyang'anya mtu cha kwake. Hayo yote yamefanyika kwa sababu gani? Laqad jaakum, amekujieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengi wenu hapa mmeoa na wengine kina mama wameolewa. Kwa nini tumeoa na kuolewa, wameoa na kuolewa? Laqad jaakum, amekuja bwana mkubwa. Ujio wa bwana Mtume Muhammad ndiyo asas kulli khairi, ndiyo msingi wa kila jambo jema unaloliona. Kila jambo la kheri, sawa sawa kama unalifanya wewe au anafanya mwenzio au unaliona kwa macho. Alhasil, ukiliona jambo jema ulimwenguni lipo. Kwa nini lipo? Laqad jaakum, kwa sababu mtume alikuja. Mtume ndo alokuja kufanya dunia iwe na mema. Mtume ndo alokuja kufanya duniani yaondoke mabaya. Laqad jaakum, hapa kwenye jaakum liingize kila la kheri unalolijua, useme hilo limepatikana kwa sababu laqad jaakum, amekuijieni. Thumma madha? Laqad jaakum rasulun. Lam yakul subhanahu wa ta'ala laqad jaakum Muhammadu, amesema laqad jaakum rasulun. Khassa Allah subhanahu wa ta'ala ar-risalata bidhikri lianna Muhammadan karrasuli sawfa yamut, Muhammadin sayamut walaqad mata alayhi salatu wassalam, lakinna risalatahu baqiyatun ila qiyami saa. Mtu kama Muhammad amekufa, amezikwa pale Madina Bakie, amezikwa pale kwenye msikiti wake.
Lakini ile risala inabakia, ujumbe wake alokuja nao ndio uliotuleta msikitini hivi sasa. Tumekuja msikitini kwa sababu ya ujumbe huo. Ndiyo maana Allah hakusema laqad jaakum Muhammadu. Imamu Shuara Ahmad Shauqi alisema ulidal huda falkainatu dhiyau wa famu zaman tabassumun wa thana. Ulidal huda, lam yaqul ulidal hadi, hakusema ulidal hadi. Alhadi nama huwa insan, hadi ni mtu, ni kiongozi, na viongozi huwa wanazaliwa, wanaishi na baadaye wanakufa. Na dunia imeshashuhudia viongozi wengi waliokuja na wakafa, na hakuna anayebaki kwenye uongozi milele. Kiongozi wa milele ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ulilonalo katika uongozi na riasa na kiada, siku moja utatoka kwa khiari yako au kwa lazima. Siku moja utatoka, iwe kwa khiari au kwa lazima. Fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka yawman mahmulu wa idha ulita bi umuri qaumin fa'lam bi annaka ba'daha ma'zulu. Ukipewa jambo kuongoza wenzio, wallahi alazim, siku moja utatoka. Ama utatoka ukiwa hai, ama utatoka umekufa, lakini huwezi kuongoza milele. Kiongozi wa milele ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Shauki anasema ulidal huda, umezaliwa uongofu. Hakusema ulidal hadi. Alhadi sayamutu walhudatu yamutuna, alladhi yabqa inma huwa alhuda. Kinachobakia hai ni uongofu, ni ile kazi iliyofanywa. Kiongozi atakufa tu. Lakad jaakum rasulun, amekujieni mtume. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo aliyekuja. Ulama wanaojua sayansi ya lugha, hapa kwenye rasulu kuna tanwin, lakad jaakum rasulun. Hadha tanwini inma huwa litafkhimi watadhim, ni tanwini ya kuonyesha hadhi na utukufu na ukubwa alionao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakad jaakum rasulun ayuha sada, huyu mtume aliyekuja amezaliwa mwezi huu. Ala alqauli rajih lada ulama tarikhi, yani almuarrikhun, ulama wametueleza wazi mwezi huu ndiyo mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wa umma, imamu wa umma huu, mkombozi wa umma huu. Amekuja kumkomboa kila mmoja. Amewakomboa bwana mtume watoto wadogo, halafu akawakomboa vijana. Mtume amewakomboa wanawake. Wanawake kabla ya kuja mtume Muhammad si kitu, mwanamke hana maana yoyote, bali katika jazira ya Arab ilikuwa ni aibu hasa mtoto wa kike kuzaliwa, azaliwe mwanamke. Wamechinjwa, wamefukiwa wakiwa hai, ni aibu mtu kuzaa mtoto wa kike. Amekuja bwana mtume akawakomboa wanawake, faharara alabida, mtume akawakomboa watumwa. Dunia ilikuwa na watumwa hii. Mtume hajawahi kumwambia watu msiwe na watumwa, lakini alikuja na science, alikuja na suluki ambazo kwa suluki zile watumwa wote walikwisha. Walikwisha watumwa kwa sababu ya kazi nzuri aloifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mwezi huu ukifika, lazima kila Muislamu kufurahi. Alal hakika, kumfurahikia mtume ni muda wote, kila muda ni muda wa furaha kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini huu ndio mwezi kazaliwa. Usiseme kazaliwa mtume mwezi huu, useme kazaliwa mkombozi aliyekuja kunikomboa. Amezaliwa mkombozi aliyekuja kunielekeza njia ya kwenda peponi, njia ya usalama, na kuniambia usiende huku ndio motoni. Amezaliwa mwezi huu. We lazima ufurahi tu. Amezaliwa mtu ambaye kusema kweli kama sio yeye, na amekuja kutufundisha hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Muislamu, kuna watu unaishi nao, pengine jamaa zako nyumbani, wafanyakazi wako au hata wanao, kila siku wanatamani wakuibie, ukipata kitu wameiba, lakini wakifika kwenye hatua ya ule wizi, wanakumbuka hii dhambi hii. Yaani kuna watu hawaibi kwa kujua kuwa hii ni dhambi. Walijuaje? Walijuaje kama kuiba ni dhambi? Alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajulisha. Kibaya zaidi kuliko hayo, pengine una jirani yako nyumbani anampenda kweli mkeo, Yakadu qalbuhu an yanfatira shaghafan bihubbiha, akipita mkeo anakaribia kuzimia, jirani yako huyo. Na mara nyingine anamwambia Mwenyezi Mungu, da ya Rabbi, huyu mama umemuumba kwa sababu wewe Mungu mara nyingine unaumba vitu vya maana sana, na katika vile vya maana kimoja ndiyo hiki, na Mungu wewe ndio umenipa haya macho ikawa ninaweza kumuona huyu, lakini na umenipa huu moyo ikawa sasa ninamzingatia, lakini ya Rabbi, kama sio kukuogopa na kuogopa moto, hapa ingetokea mambo makubwa sana. Ni kama yule mwanamke aliyelalamika usiku, laqad tala hadha al-lailu wazuwaru jawanibuhu wa arakani fi sariri laysa liya khalilun ulaibuhu falaula makhafatu Allah wa ikramu ba'ali la hurrika min hadha sariri jawanibuhu. Mwanamke alisema hayo maneno. Usiku umerefuka huu, yuko peke yake kitandani maskini, mmewe yuko safarini kwenye vita, kwenye ghazawati. Usiku mrefu huu, halafu mimi huu usiku umenilainisha hapa kitandani, sina hata kijirafiki cha kucheza nacho, sina rafiki hapa kitandani, baki peke yangu. Wallahi, kama sio kumuogopa Mwenyezi Mungu Mola wangu, wa ikramu baali, na kumuheshimu mume wangu, la hurrika min hadha sariri jawanibuhu. Saizi hichi kitanda hiki kingetikisika kwa kishindo, hichi kitanda kingetikisika mno. Yani umama kama si hofu ya Allah angekitikisa kitanda kwa zina. Aliyemwambia ukifanya zina ni makosa, usiyafanye, na Mungu yupo, inabidi umuogope, ni nani huyo? Laqad jaakum rasulun, Mtume Muhammad ndio aliyeziwia kile kitanda kitikiswe kwa machafu. Na huyo jirani yako naye mpaka leo pengine na tamaa yake yote hajawahi hata kumsimamisha mkeo barabarani kwa sababu ya moto tu. Kuna moto bwana, mambo haya lakini nataabika, lakini moto. Habari ya moto nani kaileta? Kajuaje? Alijuaje jirani yako kama kuna moto? Laqad jaakum rasulun, alikuja mtume kutueleza mambo hayo. Huu ni muda wa kufurahi ndugu Waislamu, lazima afurahikiwe na watu wote wadhihirishe furaha, tena wadhihirishe hadharani. Furaha zionekane misikitini, furaha ziwemo majumbani, furaha zipatikane masokoni, furaha ziwemo mpaka maofisini na waliokuweko mashambani. Kila mmoja aidhihirishe furaha na mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usione haya, wacha kuona haya, zile haya haya za kishetani kidogo. Nikimfurahikia mtume nitaonekana nani? Itakuwa ndio nafanya la la la, la, wacha aibu hizo. Furahi hadharani. Akikuona mtu unatabasamu, lima tafurahu ya akhi alfadhil, mbona una furaha leo? Mwambie naam, nafurahi kwa sababu huu mwezi amezaliwa Mtume Muhammad. Mimi furaha yangu namfurahikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Sisi tuna wajibu wa kumfurahikia na kumtangaza na kumueleza ili mujtamaa umjue. Mujtamaa huu una haja masa, una dharura huu mujtamaa kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili wamfurahikie. Asipojulikana hawatomfurahikia, asipojulikana hawatompenda, bali hawatomfuata. Ayuha sada, laqad jaakum rasulun min anfusikum, Bwana Mtume ametuijia kuja kutuonesha usalama na kuja kutuokoa na nadama ili tufike kwa Mungu tukiwa salama. Subhanahu wa ta'ala akatuhurumie. Namuombea tena rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha nawahusia, najihusia na mie mwenyewe tumche Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba dhimni ya wasia huo huo tukithirishe kumpenda, kumjali, kumthamini, kumfuata na kuonesha mapenzi waziwazi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi wasiyati lakum, leo ndo nakuhusieni hivyo. Lazima mtume kupendwa na apendwe mpaka ifahamike anapendwa, kaulan wa fi'la, apendwe kwa maneno na apendwe kwa vitendo. Mmegawika mafungu mawili, nyinyi watu na mie nikiwa mmoja wenu. Kuna mafungu mawili tumegawika na yote mabaya. Antum qismani, mafungu yenu ni mawili. Kuna watu yu'linuna mahabbata rasulillahi sallallahu alayhi wasallama thumma la yattabi'unahu. Wako watu wanadhihirisha mapenzi ya mtume wazi wazi, lakini wallahi hawamfuati.
Ni mujarradi wa kumpenda tu, lakini kumfuata sifuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna wanaompenda kumfuata hawataki. Wa hadhihi hiya almahabbatu alkadhiba, huu ndio upenzi wa uongo. Ukisema unampenda mtu halafu unawachana naye kwenye mambo, wewe ni muongo. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ekeni mstari kwenye hili neno fattabi'uni. Thumma madha, man natija fi nihaya? Yuhibbukum Allah, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Muhammad, waambie hawa watu, ikiwa kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu na dhamiri yenu ya kumpenda Mwenyezi Mungu na nyie akupendeni, fattabi'uni, nifuateni mimi. Anayempenda Mungu na anataka na Mungu ampende yeye, mlango ni mmoja tu, ni kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usitangaze unampenda na humfuati. Na hili fungu nina mifano miwili ya kusema. Watukufu wa Islamu, maisha yote ya Bwana Mtume Muhammad ameishi akiwabughudhi watu wanaoacha kusali. Mtume hakuwa rafiki wa mtu asiyetaka kusali. Kwa hiyo ukiona unaishi maisha yako na kuswali hutaki, halafu unatangaza unampenda Bwana Mtume Muhammad, wewe ndiye yule mtu muongo ambaye unasema unampenda Mtume halafu humfuati. Haya mahaba sio kweli, sio kweli kabisa. Haya, yuko mwingine naye katika mfano wa pili, wa nasalullah salama. Mimi nampenda sana Mtume bwana, alhamdulillah, lakini mzinzi ajabu. Mwenyezi Mungu atustiri sote hapa, atuhifadhi na atulinde na kutustiri na makosa. Maana leo imekuwa ile zinaa ndio kama maji ya kunywa tena. Lakini na wale wazinifu nao mapenzi wanayo wao. Ukimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katoka kuzini sasa hivi muda mfupi uliopita, na ana mpango wa zinaa ya baadaye. Yaani saizi katoka na anaratibu ile zamu inayofuata, lakini naye anampenda Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam. La takunu hakadha. Zimejengwa nyumba mitaani kwetu chungu mzima, zinaitwa nyumba za wageni. Hizi wamejengewa watu na ndio sie. Na mimi nimekataa haya maneno. Zile nyumba zile haziitwi nyumba za wageni, zile ni nyumba za wenyeji. Nyumba za wenyeji, maana wanaoingia ni wenyeji tu. Nyumba ya wageni imejengwa hapa, lakini mgeni wa humo atoka mtaa wa pili hapa hapa. Sasa huyu mgeni kweli? Yaani nyumba hii unaoita guest house imejengwa hapa, halafu anakuja ingia humu ahudumiwe, anatoka nyumba ya mtaa huu wa nyuma hapa, naye kaingia nyumba ya wageni. Nyumba ya wageni hii, hizi ni nyumba za wenyeji, lakini wenye hizo nyumba na wengine Waislamu wanaokwenda kuhudumiwa kwa nyumba hizo ni Waislamu. Walakin idha wasalu fi maidani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yulinuna almahabba, na wao wapenzi wa Mtume. Sikilizeni mabwana, ili fungu halifai. Haifai kumpenda Mtume wakati humfuati. Mwenyewe amesemaje? Mtume amesemaje katika hadithi yake? Anasema man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahya sunnati faqad ahabbani. Wa fi riwayati sahihati almarwiya man ahya sunnati faqad ahyani, faqad ahyani, atakayehuisha sunna yangu amenipa uhai mimi. Na sunna ya Mtume ni ule mwendo wake. Inabidi wewe uishi kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunatambua haiwezekani, haiwezekani kabisa mtu akakamilisha kikamilifu yote maisha ya Mtume fi nafsi alwa, haiwezekani. Utaweza baadhi na mengine utashindwa, lakini tusiseme tunampenda Mtume na hatumfuati. Fungu la pili baya ni wale walosema wanamfuata halafu hawana mapenzi. Yani kuna watu wanamfuata, hum fi tibaihi yakuluna hakadha, tunampenda Mtume sisi tunamfuata Mtume sana, lakini mapenzi hamna. Na wanahoja watakwambia, bwana, kwani mapenzi mpaka wewe uyaone? Almahabbatu mahalluha alqalb, mapenzi bwana nafasi yake si moyoni. Sasa wewe moyo wangu unauona hadi uniambie sina mapenzi? Ndugu Waislamu watukufu, hunaka umuru mutawaa, kuna mambo ni mutawa, yani likifanyika jambo athari yake inaonekana. Ukimpenda mtu athari yake itaonekana. Mapenzi yako moyoni, lakini yanatafsiriwa na vitendo. Hivi kweli hamwezi kuelewa mpaka tusome kitabu gani hapa? Mtu unakutana naye halafu anakutukana, anakutia kibao, Kikubwa sana, unaumia. Baadaye, bwana unajua mimi nakupenda sana. Wewe nakupenda, sema mapenzi yao ni yako moyoni tu. Mapenzi yangu yako moyoni, lakini nikakutia kibao jana. Habari gani hizi? Mtume akipendwa, wanaompenda mtume wanajulikana. Ya ahbabi, walijulikana maswahaba wa bwana Mtume Muhammad. Sahaba wote walifahamika hawa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walikubali kutoa mali zao, wakakubali kutoa maisha yao, zikatoka mpaka roho zao fi nusratil habibi Muhammad, katika kumnusuru bwana mtume. Lazima uwe na mambo yafanyike na yaonwe, ijulikane unampenda mtume. Mabwana, Qur'ani imesema tufanye na watu wataona. Wakul imalu, wakul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu thumma man wal mu'minuna. Allah anatuambia, na hii ni Qur'ani, usiniambie hadithi dhaifu, ache hizo habari. Huu ni mswahafu. Allah anasema tendeni, mkitenda Mungu ataona mlichotenda, halafu na mtume ataona mlichotenda, na waumini na wao wataona. Kumbe matendo ya kheri bwana yanaonwa na Mungu, yanaonwa na mtume, na sisi watu pia tunaona. Liko kundi jingine hilo, sie tunampenda mtume sana, tunamfuata bwana, lakini huoni alama yoyote ya mapenzi yao kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, makundi yote haya hayafai. Linalofaa moja tu, nalo ni kundi la watu alladhina yuhibbuna almustafa thumma yattabi'unahu. Ni watu wanachanganya mawili, almahabbatu walmutabaa, ni kumpenda mtume na kumfuata. Mpende mtume halafu mfuate, mpende sana na watu wajue, halafu umfuate na watu wataona huyu anamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa illa tutaishi katika sanaa sanaa za namna kama hii, halafu mpaka umri utakwisha, tutakwenda kusanywa mbele ya Mungu siku ya Kiyama, na Mungu atawadhihirisha wazi wazi waliofanya hakika katika ile eneo la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho na sio kwa umuhimu, ni kanuni ya kiusuli, wanasheria wote wanajua, inasema at-tarku la yani tahrima, at-tarku la yani tahrima. Kuacha jambo hakumaanishi kuwa lile jambo ni haramu. Yani jambo likiachwa kwa mujarradi wa kuachwa haijawa hoja kama lile halifai. Mambo mengi huachwa na yanafaa. Taib, mimi nakumbuka bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwacha kumla kenge. Kenge aliletwa kenge pale kwa Mtume, kashatengenezwa. Na wale walomleta bwana wana mambo kweli, hawakumkatakata. Wamemchuna tu, wamemtandika kwenye beseni vile vile na miguu yake pale, wamemtiatia, wamemmarineti. Akaletewa Mtume kenge. Kauliza mahadha, akaambia innahu dhab, huyu ni kenge huyu. Mtume akarudi nyuma bwana, kenge tena. Na hata ningekuwa mimi kwa kweli ningerudi nyuma, kenge kenge tena tunaleteana mezani kenge la. Lakini jamaa wamekula kenge pale pale na Mtume Muhammad yupo. Mtume kuna takriri yake ya kuwa kenge kaliwa, naye anatazama. Sasa lau kama ingekuwa kule kuacha tu ndiyo haramu, Mtume si aliacha kenge hapo? Lakini sasa ule kenge kawa haramu. Mabwana, kenge halali, anayeweza ana ubavu wa kumla akamtafute tu, atafuteni kenge mule, wala si tatizo. Ameliwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atarku la yani tahrim, kuacha jambo hakumaanishi uharamu. Sasa mwezi huu na miezi mingine yote liko jambo la kheri linafanywa. Wa hadha alladhi yadhharu li wallahu a'lamu, ni jambo la kusoma maulidi. Tunakutana tukasoma maulidi, tena tunasoma sana. Na mie nashauri maulidi zirudi kama zamani. Zamani wazee wetu maulidi majumbani wanasoma na familia, kila msikiti kuna maulidi, kila darsa maulidi ipo. Kwa sababu gani? Ni taadhima yetu na mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala yakumu ahadun yamnauna, asisimame mtu kutukataza. Yako maneno bwana, haya mambo mnafanya maulidi haya mtume hajafanya bwana, mtume kafanya maulidi, kwani mbona nyinyi mnazuazua mambo mapya? Fala haula lana wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waislamu wanaojua sheria ya Kiislamu, kulihukumu jambo kunachelewa, kinachotangulia ni taarifu. La yajuzu alhukmu kabla taarif. Usilihukumu jambo kabla hujalieleza ili ni nini. Ala sabili almithali, akikwambia mtu sikiliza bwana, maulidi hayafai, hii ni hukumu, amelihukumu ili jambo Na amelihukumu kuwa halifai. Hiki kitu hakiruhusiwi. Kwanza atangulie kutuambia haya maulidi ni nini, taarifu. Yajibu an nabdaa bimustalahati alalfadhi walmafahim wa an nadhaa almafahima kama yanbaghi wa an nadhaa alumura fi nisabiha wa an yatahaddada alkalamu ba'ida an ad-da'awa wa an ash-shahawat wa an alkalam almursal alladhi la sanada lahu wala natija lahu wala asla lahu. Lazima kwanza taarifu, mwambie mtu maulidi ni kitu gani, kisha ndo umwambie kinafaa au hakifai. Ukimharamishia mambo bila definition mtu umemdhuru tu, atakuwa hajui kitu. Kwa hiyo yakiharamishwa maulidi, kwanza ni kuelezwa maulidi ni nini, na wanaoyasoma maulidi taarifu wanaijua na sie tunaijua. Tulipotazama hiyo taarifu ni kheri kubwa sana, ni watu kuwaita kuja kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili jambo lifanywe, na muwafundishe watoto wenu majumbani kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sina haja ya nususi wala adilla kuhusiana na maulidi haya kufaa, lakini atakaye yakataza la kwanza atuarifishie maulidi ni nini, kwani ni kitu gani hichi, kwa taarifu safi wafi kafi. Halafu tukishayajua ndio atuambie yanafaa au hayafai. Ujumbe wangu leo, tukithirishe kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadharani na faragha, na tumswalie na tukusanyike na tusome maulidi ulimwengu mzima. Mola wetu atukute hawa hawakukaa hapa kwa sababu ya uzinifu, hawa hawakukaa hawa kwa sababu wamekaa hawa, kilichowaweka hapa ni mapenzi yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, haya ndo maneno yangu leo kwenu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda anil khulafai rashidin hummat alislam الخليفة الأول أبي بكر الصديق، والثاني عمر الفاروق، والثالث عثمان ذي النورين، والرابع سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة الباقين الذين هم تمام العشرة: طلحة الفياض والحواري الزبير، وسعد الهدى وسعيد الخير، وعبد الرحمن الزكي الشاكر، وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم املأ قلوبنا محبة نبيك. اللهم املأ قلوبنا محبة نبيك. اللهم إنا نحبك ونحب كل من يحبك، ونحب كل من يعيننا على كمال حبك، ونحب كل من يرشدنا إلى حب نبيك. اللهم إنا نخاف منك ونخاف ممن يخاف منك، ونخاف أيضا ممن لا يخاف منك، فبسر كل من يخاف منك نجنا من شر من لا يخاف منك. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك ربنا بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تتقبل ما به دعوناك وأن تعطينا ما سألناك. اللهم ارزقنا جميعا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما. عباد الله،
Hii ni Mtoro TV. Hii ni Mtoro TV.
الحمد لله الذي وفقنا لزيارة بيته الحرام، وبعضكم قد منعكم العذر، ومن منعه العذر فلا بأس عليه ولا آثام. وزرنا أيضا قبر الحبيب سيدنا محمد خير الأنام، والصلاة والسلام على صاحب المقام سيدنا ونبينا وإمامنا وشفيعنا محمد الذي هو باتفاق أنه إمام، وعلى آله وصحبه الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الازدحام. أما بعد، فيا أيها المؤمنون المسلمون، أوصيكم ونفسي الحقيرة بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله مولانا يقول: فلبئس مثوى المتكبرين. أيها السادة والقادة، نشكر الله الكريم بمنه ولطفه وكرمه على ما من به علينا وعليكم بنعمة الحياة وصحة كاملة وبنعمة الإيمان والإسلام. نسأله سبحانه وتعالى جميعا أن يمدنا بأسباب البقاء، وأن يستر عيوبنا، وأن يغفر ذنوبنا، وأن يهدينا إلى ما فيه رضاه. Watukufu wa Islamu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ambaye Ijumaa ya leo ametukusanya tena hapa kwa fadhili yake na ukarimu wake. Namuombea rehma na amani kwa wingi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hayo, ninawahusieni kwa unyenyekevu mkubwa pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu kumcha Allah ndiyo wasia bora, ndiyo wasia mkuu. Katika hii dunia kumewahi kufanywa nyusia nyingi, wameshahusia wengi na kuhusia mengi, lakini hakuna wasia bora kuliko wasia wa takwa. Allah ametuhusia tumche Mungu kwenye kitabu chake zaidi ya mara mbili. Walakad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Tumewahusia waliopewa vitabu kabla yenu na tumewahusieni na nyinyi kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuukumbatie na tuupokee wasia huu wa Mungu ili tupate kufanikiwa insha Allah. Mwenyezi Mungu Mola wetu.